Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu thamani ya wakati katika Uislamu. Dada zangu katika iman, ni muhimu kwa Muislamu kujua thamani ya wakati wake, kwani wakati ni uhai. Muislamu hatakiwi kupoteza wakati wake katika mambo yasiyomkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yasiyokuwa na manufaa kwa umma wa Kiislamu wala familia yake wala jamii kwa ujumla. Wakati, dada zangu katika imani, ni neema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-siha wal faragh, yani neema mbili, yani watu wengi wamepata hasara ndani yake, na ni nini? Ni katika afya na siha, yani katika afya na faragha, yani free time. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Dada zangu katika iman, watu wengi wanapoteza neema hizi mbili ya afya na wakati wa faragha bila faida. Hawatumii neema hizo kwa yenye yani kuwafaa wala yenye kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yenye kuwafaa wao na wengineo katika dunia yao. Watu hawa, dada zangu katika imani, watakuwa ni wenye kujidhulumu nafsi zao wenyewe, na hii ni hasara kubwa. Anayekusudiwa, dada zangu katika imani, katika hadithi hiyo hapo juu ni yule mtu yani anayeweza kuwa anamiliki cha kumtosha vizuri, ana afya nzuri na yuko salama. Pamoja na hayo yote, huenda asiutumie vyema wakati wake wala afya yake. Atapata hasara mtu kama huyu kwa kupoteza fursa adhim kama hiyo bure tu. Na wakati wa kuja, yani wakati wa kufa, atakapoona hasara hiyo au siku ya Kiyama, atajuta sana atakapoona daftari lake limesajili wakati wake mwingi kuwa aliutumia kwa kumuasi Mola wake, wakati madaftari ya wengine yatakuwa yamejaa amali njema na yani za ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala, amali njema za visomo vya Quran, amali njema za vikao vya kidini, amali njema za vikao vya kidini na hata ibada nyingine, amali njema za ibada yani nyinginezo nyingi tu na kadhalika. Dada zangu katika imani, Muislam asisubiri majuto hayo, bali aharakishe na kuchukua hatua ya haraka ya kuupanga wakati wake vizuri katika mambo ya kheri na ya kumfaa yeye mbele ya safari ndefu na nzito ya huko akhera. Dada zangu katika imani, tukiani tafakari suala la thamani ya wakati katika Uislamu, tunapata ya kwamba pia kadhalika yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran Surat Al-Asr aya ya kwanza hadi ya pili, wal asr innal insana lafi khusr, yani kwa wakati hakika mwanadamu yumo katika hasara. Allah ameyapia wakati kwamba hakika mwanadamu ako wapi? Hako katika hasara. Pia imekuja katika hadith kuwa Muadh bin Ibn Jabal, yani amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mja wa Mwenyezi Mungu atabaki amesimama siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne: maisha yake alivyoitumia, ujana wake na jinsi alivyoitumia, mali yake na jinsi alivyoipata na kusimamia, na elimu yake na jinsi alivyoitumia. Dada zangu katika imani, haya yote ni mambo ambayo yamefungamana na maisha ya mwanadamu na jinsi alivyoitumia wakati wake katika uhai wake duniani. Dada zangu katika imani, kadhalika kuambatana na hayo, Imam yani Al-Hasan Al-Basri yani anasema kuhusu yani ugumu wa moyo.
anasema kuwa ugumu wa moyo unatokana na mambo sita. Jambo la kwanza, yani wanafanya dhambi wakitaraji toba, yani watu wanafanya dhambi wanavyotaka, wanajua si kuna toba tutatubia. Pili, anasema Hasan al-Basri, wanajifunza elimu ila hawaifanyii kazi. Tatu, na wakiifanyia kazi hawawi na ikhlas. Na nne, wanakula riski ya Allah subhanahu wa ta'ala wala hawamshukuru. Na tano, wala hawaridhiki na yani kigawanyo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sita, wanazika watu wao kila wakati na kila saa na kila siku na wala hawazingatii. Dada zangu katika imani, kwa kweli kupoteza wakati ni hatari zaidi kuliko kufuja mali au kuwaste mali, kwani wakati hawezi yani kulipwa, bali mali huenda ukalipwa. Wakati wa bure, dada zangu katika imani, kadhalika ni baraka ambayo hupuuzwa na haithaminiwi kabisa na watu wengi. Muislamu anapaswa kujifunza jinsi ya kupanga wakati wake kwa ajili ya kazi zake za kidunia na akhera yake bila yoyote kati yao kuingiliana. Hiyo dada zangu katika imani ni kusema kwamba mtu anapaswa kujua jinsi ya kupanga mambo yake akizingatia priorities zake au vipaumbele zake. Dada zangu katika imani, moja ya mbinu za kusimamia wakati ipasavyo ni kwamba Muislamu anapaswa kuamka mapema na kulala mapema kwa saa za mapema siku zote, yani huleta nini? Baraka. Kwa Muislamu kuianza siku yake kwa swala na dua na adhkar na Quran humletea Muislamu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu anapaswa, dada zangu katika imani, kukumbuka ya kuwa kila wakati kuna kazi yake inayoandamana nayo. Shukran jazila wa barakallahu.